Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuna vitatu kukutana kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mke wa Alikiba. Baada ya siku ya jana, nadhani kapteni aliweza kusogezea taarifa. Baada ya siku ya jana mwanamke huyu mke wa Alikiba kuwa ameandika ujumbe kuhusiana na ile skendo kwamba Diamond aliposema kwamba hata Amina ananijua, maana yake kwenye masuala ya babies hata Amina pia inaonekana alikuwa ameshazagamuliwa na mwamba Diamond Platnumz. Mange Kimambi pia amekuja ameamua kuchukua ujumbe ambao aliweza kuandika mwanadada Amina, mke ya Alikiba, maana aliweza kuona kweli kweli akitrendishwa akitajwa mara kwa mara watu wakiwa na mtagi, kwa hiyo ikabidi naye pia ajajibu, na alisema kwamba ni upuzi wenye nia mbaya kuwahusisha wanadamu wasio na hatia katika migogoro yenu au kinyongo mlichonacho, na laani kutoheshimu kwa hali ya juu wanawake. Maanake alikuwa na laani kweli kweli kuhusishwa kwenye vitu ambavyo hata husiki, na akasema kwamba nina laani kutoheshimu kwa hali ya juu wanawake. Kuna nini cha kuwatofautisha wanaume na hayawani? Huyo ni mwanadada Amina, ujumbe wake ameweza kuandika siku ya jana. Sasa Mange Kimambi amekuja akachukua ule ujumbe na akawa amepost kwenye page yake ya Instagram na akamwambia kwamba, akaja akasema kwamba mwambieni Teja ambaye ni Diamond Platnumz kwamba Steve anamuita ni Teja, baada kuwa ameandika siku ya jana ujumbe mrefu kweli kweli akisema kwamba Diamond Platnumz ni Teja. Asa mwambieni Teja ana ujumbe wake huku kwa Amina. Sasa amtafute Wema Sepetu amtafasirie. Mateja sijui huwa yakoje. Yaani mtu anamchafua kabisa mwanamke decent ili mradi tu aweze kutrend. Kikweli mimi amenikwaza sana. Kwa hiyo Mange Kimambi yeye amekwazika baada ya kuonekana Diamond amemtaja mwanadada Amina ili aweze tu kutrend. Maanake Diamond alikuwa anatafuta kiki aweze kutrend. Bila Amina maanake mambo yake Diamond hayaendi. Kwa hiyo Mange Kimambi ana uhakika kabisa 100% kitu ambacho Diamond amekiandika kwamba kuhusiana na mambo ya babies hata Amina ananijua ni uongo mkubwa. Diamond hajawahi kutembea na mwanadada Amina Rikesh, mwanamke wa Alikiba. Lakini Simba ni Simba jamani, kwa sababu nakumbuka hata Mwijaku ashawahi kusema kwamba mke wake ambaye mke wa Mwijaku Diamond ashawahi kumtongoza, si alikuwa ni Zambia kule, walikutana kule, akawa anamtaka kwa lazima Diamond. Kwa hiyo unakuta Diamond bana shapita pita kule, huenda baada ya kusikia Alikiba anajitangaza kwamba yeye shatembea na Queen Darleen ambaye ni dadake na Diamond. Kwa hiyo naye pia ikabidi aanze kupambana kumtafuta mke wa Alikiba. Mambo ni mengi kweli kweli, unajua nakwambia siri ya mtunge jua ni kata. Kwa hiyo Mange Kimambi anaweza akasema kwamba Diamond labda anatafuta tu kiki, anatafuta attention kuweza kuzungumziwa, lakini kumbe ukweli akawa kweli dada yetu, shemeji yetu, ndugu yetu, auntie yetu ambaye ni Amina akawa shazagamuliwa na Mondi kitambo sana, hata kabla ya Alikiba hajamuoa. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa huyu hapa anasema kwamba mbona teja jamani, nini teja tena? Yaani Insta ukilala tu ukiamka unakuta mapya. Wasema Wakenya nao kwa kupenda sifa, sasa ndo nini kutuandikia Kiingereza kigumu hivi kuliko hata maisha yangu. Nimesoma mpaka kichwa kinauma. Yaani sijaelewa chochote kabisa. Sijaelewa alichokiandika. Anasema hata ningekuwa mimi ningemwacha huyu mwanamke, Kiingereza gani kigumu kama hiki jamani? Yaani ameandika Kiingereza kigumu kiasi kwamba hata sielewi nini amekiandika na nini anamaanisha. Hapana kwa kweli. Wasema kwamba tusioelewa chochote tupite kimya kimya kama tunaaga maiti. Yaani mimi sijaelewa chochote kabisa. Hata Wema Sepetu mwenyewe huyu ambao namuita Mange Kimambi hawezi kutafasiri haya maneno. Wasema sio yeye ndo Amina pekee. Je, kama alikuwa anatajwa Aminata, hajatajwa Amina mke wa Alikiba? Hebu acheni basi ugomvi. Sema tunangoja kujua nini kilichoandikwa hapo, tupite mlango wa nyuma. Kinge cha wizo kigumu mno. Distinguish sijawahi kuiona kwenye sentence tangu nilivyomaliza shule mwaka 2001 mpaka leo hii. Hilo neno aliloliandika sijawahi kuliona kabisa hata siku moja. Amina naye katuandikia Kiingereza kizito hivyo jamani, utasema ana ugomvi na sie. Angelegeza kwa chini chini tungeelewa tu, mbona tuko upande wake, lakini yeye asiandike Kiingereza kigumu kiasi hicho. Mange Kimambi tusaidie basi kutafasiri tuweze kujua. Umbea lazima kidogo tafasiriwe. Hata uoga kwamba ana binti anakuwa Anakuwa atakuta haya yote mtandaoni. Amina ameumia sana. Wanasema kwamba sema Diamond kakosea sana kwa heshima kwa wanawake, amuombe msamaha hadharani huyu dada kama alivyomvua nguo hadharani, kwa sababu unamhusisha kwenye vitu ambavyo yeye hata hajawahi kuvifanya. Hicho kitu kiukweli mimi nasema Diamond amekosea sana. Wasema kama mziki tu anaimba yesa yesa ndo ataelewa Kiingereza tena cha grammar from isolated stable brain THT junk will never understand hadi kiama. Jamani, hawezi akaelewa Diamond ila na joke. Wanasema kwamba I have been saying this for years, watu wanaishia kunitukana. Diamond is very hey, jamani, hicho Kiingereza cho kiandika. He abused the women, bad mouth women and treat them like objects. Haoni shida kukudhalilisha kabisa, ili mradi tu aweze kutrend. Ni mshikaji lakini ni mpuuzi sana. Diamond anapenda kudhalilisha wanawake, ana mdomo mchafu sana. Kiukweli mimi nasema hivi, huyu mwamba ni wa kumcancel out. Wasema Wema anajikutaga tu katikati ya mambo. Juzi Diva alivyozidiwa akaweka picha yao na Wema. Jana Chibu alivyoona eti kama Voko Wema Sepetu angeongoza. Jamani, haya dada wa taifa naye eti Chibu mtafute Wema amtafasilie nani auliza. Jamani. Wanasema Diamond is very disrespectful to women. To him women anachukulia vile kitu cha kuwatumia na kuacha, ila hii ni rana tu jamani, tuacheni mambo haya. Wasema on behalf of Diamond, as the Tanzanians we are sorry. Tunakuomba utusamee mwanamke wewe, maana unataka kutudhalilisha sasa jamani. Amina, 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 tunakuomba yaishe. Kiingereza hiki ni kigumu sana, hata sijaambulia chochote ulichokizungumza hata kimoja. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe bwana, tukiamba kingi unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once me kwa taarifa na updates za kutosha.